Minash rajim, bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, Sheikh Dr. Alhaj Abubakar bin Zubair, Mufti wa Tanzania na Shehe Mkuu, naomba kwa ruhusa yako niseme kidogo, alafu nimkaribishe mlezi wa kituo naye atoe nasaha zake, kwa sababu muda umekwenda mbio mbio. Ndugu mgeni rasmi, kituo kina walezi. Mlezi nambari moja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Mwenyezi Mungu amekasimisha hayo mambo ya ulezi kwa viongozi wetu. Mmojawapo ni kiongozi wetu huyu hapa ambaye tuko naye hapa, ambaye ameonyesha jitihada kubwa sana katika kusimamia mambo ya kituo tangu siku za nyuma. Mengine hapa ni kukaribisha tu, lakini ni vizuri kujua kwa sababu anayezungumza ni nani. Ndio maana ni muhimu niseme kidogo, hata kama sio, lakini najua muda umesogea. Unaona? Huyu mtu nasema huyu mtu, kabla kumvisha sifa yake, huyu mtu namuona hapa ni mtu ambaye amejitolea sana wakati changamoto zilizotokea kituoni hapa. Alijua tunafanya nini na akajua kuna uzushi tu, ni uzushi, ni uzushi. Kwa hivyo akaja hapa kituoni akaangalia na akaona ile zao tunalofanya, alhamdulillah. Basi tukawa tumeshikana naye mikono tangu wakati ule, akitoa ushauri mbalimbali wa namna ya kupita, unaona, na mpaka uzushi ule ukaondoka. Ni uzushi tu ulikuwa, na uzushi hauwezi kuacha kutokea, kila mahali kuna uzushi. Kwa hiyo hatusemi wazushaji ni watu wanafanya kazi wao, sisi tufanye kazi ya kurekebisha, kufuta ule uzushi unaotokea. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo matokeo ndio haya yako leo. Naomba nisiseme mengi kwa sababu muda nitapata kidogo baadaye tena. Nimkaribishe sasa mlezi wetu wa kituo Sheikh Alhadi Doktor azungumze kidogo kwa kadri atakapojaliwa, kwa mujibu wa ratiba tunayo. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, Mheshimiwa mwenyeji wetu kabisa Alhaji Msuya, kaka wa sapoti, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Abbas Mtupa, Sheikh Ali Ngeruko mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Musa Hemed katibu wa Mufti, viongozi wa baraza mliopo hapa mkoa, naona wajumbe wa halmashauri kuu, Alhaji Kombo na Alhaji Tonge, Mheshimiwa Hajat dada yetu Fatma Kikidis, mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, afisa habari wetu dada yetu Aisha Mpatila na wengine mliopo katika viongozi wa JMAT, viongozi wa taasisi mbalimbali, Amiri Kundecha, Sheikh Ponda na wengine, kila mtu kwa nafasi yake. Mheshimiwa Mufti, karibu sana Kimana. Kimana, kituo cha malezi ya sayansi ya nafsi. Mheshimiwa Mufti, unakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliporejea min ahadi ghazawatihi, katika moja ya vita vyake, alisema kwamba kharajna min jihadi al-asghar ila jihadi al-akbar, tumetoka katika jihadi ndogo Wametoka vitani, Mtume anawaambia sahaba zake kwamba tumetoka katika jihadi ndogo ila jihadi al-akbar, sasa tunakwenda kwenye jihadi kubwa. Masahaba wale walishangaa sana, jihadi ndogo, kupigana na silaha na panga, watu wanakufa, watu wanauawa. Mtume akawaambia baada ya kumuuliza kwamba ni jihadi gani hiyo kubwa ya Rasulullah, akasema jihadu nafs, ni jihadi ya nafsi, kupigana na nafsi yako. Nafsi inataka kufanya jambo lisilofaa ukaiambia no. Jihadu nafsi inataka ifanye hili na lile, na hiyo ndiyo kawaida ya nafsi. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam alisema kwamba siitakasi nafsi yangu nikasema mimi ni msafi sana. Hapana, inna an-nafsa la ammaratun bisu, nafsi ina tabia sana ya kuamrisha mambo mabaya. La ammaratun, tena imekuja kwa sigha ya mubalagha kwamba ndiyo sifa ya nafsi, mara nyingi inaamrisha jambo lisilofaa. Sasa kituo hiki Mheshimiwa Mufti ni kituo cha malezi ya nafsi, cha kutengeneza nafsi za watu katika mambo mengi. Leo umetazama maonyesho haya ambayo ni ya kweli kabisa, ya wakewenza kuwa pamoja, kukubaliana, kusikilizana, kuishi kwa amani na utulivu. Si jambo la kawaida. Jambo hili limewashinda wengi. Kina Sheikh Kundecha wamechemka, Sheikh Ponda akachemka, yeye kajitahidi kidogo. Wengi sitaki kuwataja, lakini ukija hapa utapata dozi, utakuwa salama. Utapata dozi, utakuwa salama, kwamba inawezekana. Mimi nampongeza sana kaka wa support, kiongozi wetu, kwa namna alivyotufikisha kwamba malezi ya nafsi ni jambo kubwa sana. Na Mheshimiwa Mufti, utakubaliana nami kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kitu kikubwa ambacho anachopigania kuwataka Watanzania ni kupigana na nafsi zao. Ukipigana na nafsi umetengeneza maadili. Mheshimiwa Rais anasisitiza sana juu ya swala la maadili. Mmomonyoko wa maadili kwa Watanzania umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kituo hiki kinamsaidia Mheshimiwa Rais, kinaisaidia serikali yetu kwa kiasi kikubwa kuzalisha, kutengeneza raia wema, raia ambao wataifanya nchi hii kuishi kwa salama na amani. Na mimi Mheshimiwa Mufti, kama mlezi mkuu wa kituo hiki na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nikuhakikishie Mufti kwamba uko kwenye kituo salama. Uko kwenye kituo salama, kituo ambacho kwa hakika unastahiki wewe kuwepo hapa. Na leo tuna heshima kubwa, tuna furaha kubwa kwamba umeungana nasi katika hafla hii. Hii ni furaha yetu. Mimi niko hapa Mheshimiwa Mufti tokea saa 1 asubuhi. Na juzi nilikuwa hapa tukipanga mambo haya na kuyaweka vizuri, tukiwa na furaha juu ya ujio wako. Na ujio wako umetufanya tuwe na amani baba. Tuna amani ya kutosha kwa ujio wako. Kaka wa sapoti ameeleza kuna changamoto tulizipitia, ni kweli, lakini tumepambana na hilo jambo limeisha. Hapa tuko salama. Na mimi Mheshimiwa Mufti, kama mlezi mkuu wa kituo hiki, nikuombe wewe Mheshimiwa Mufti, tukuombe wewe ndiye uwe mshauri mkuu wa kituo hiki. Kama mimi kama mlezi na kama mkuu Wakaka wa support, ushauri wa jambo lolote likitokea hapa, sisi tutakimbilia kwako. Wewe ndio uwe mlezi wa kituo hiki. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, jambo hili kama ulivyoliona ni jambo zuri na limependeza. Nikuombe pia kupitia salamu zako na hotuba yako, tupe baraka zako kwamba kila mwaka tuwe na MPF Day, tuwe na siku Kimana Day. Ni siku ambayo kila mwaka tuwe tunafanya jambo katika sura kama hii. Kwa hiyo leo tuzindulie tuwe na Kimana Day au kadiri utakavyoita kama MPF Day, lakini utuzindulie kwa baraka zako, iwe kila mwaka tunakuita hapa, unakuja, unatunasihi, unatuongoza. Wewe ndio kiongozi wa Waislamu nchi hii, kiongozi ambaye umeweza kuwafanya Waislamu kuwa wamoja, lakini pia hata kuleta mahusiano na watu wengine mbalimbali. Ni kazi ambayo hata mimi binafsi katika hizi juhudi za kuleta mahusiano na watu wa dini nyingine, wewe ndiye unayeniongoza na kunisaidia. Mara nyingi nakimbilia kwako, unanipa ushauri namna gani tuishi vizuri na wenzetu wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kituo hiki ni kituo ambacho Mheshimiwa Mufti kinakutosha kabisa kuwa ni mshauri mkuu wetu ili tuweze kuyafanya yale ambayo tuliyokusudia. Mheshimiwa Mufti, kwa kuchunga wakati, ningekuwa na mengi ya kusema kama mlezi, lakini mengi tunataraji kutoka kwako. Sisi tuna furaha kubwa, na mimi insha Allahu Taala nilisema wakati ule Sheikh Ponda alikuwa ananipiga madongo hapa kwamba mlezi, mbona hatujaona nyumba yako pale mwakani.
Ni nani jamaa? Walikwa ni nani jamaa? Mwana darasa ni nani jamaa? Mama Samia ni nani jamaa? Kwa hiyo
Leo risala yetu si ile. Asante sana. Nimalizie sasa kwa sababu ya itifaki za Mheshimiwa Mufti na ana ratiba nyingi. Tumefahamishwa hapa yuko Sheikh Muhammad Nasr ambaye ni mkuu wa itifaki. Yeye sasa aingie katika itifaki ya kumkaribisha Sheikh wa mkoa wa Pwani aseme maneno yake, kisha na yeye moja kwa moja amkaribishe Mheshimiwa Mufti. Alafu zile ratiba zetu nyingine zitaendelea mpaka saa 12 inshallah. Kwa hiyo tumpe nafasi Mheshimiwa Mufti kwa sababu ya ratiba alizonazo. Sheikh Muhammad Nasr, karibu ushike mic sasa. Alafu si vibaya ukatambika japo na Qur'ani kidogo.